Saa zingine siasa ni siasa. Nimeona kijana yetu Farouk Kibet. Ndio, Farouk siku hizi ameanza kuiva kisiasa. Na mimi naona kila mtu alianza hivyo. Anaweza angukia hii kiti ya Turbo. Tukutane bunge, nikiwa mbunge wewe, Farouk naye akiwa mbunge. Siasa ni siasa. Hakuna mwenye alizaliwa na siasa. Lakini mtu mkubwa, wacha tuongee ukweli. Hata kama tunatafuta kura ndio. Mtu mkubwa anaitwa Moses Masika Wetangula na ni mwakili, a lawyer, attorney. Ako na akili na anajua. Farouk Kibet anamdanganya, anamwambia hata yeye anasema anaongojea tupee rais mbili. Yes. Tuko kwa mlengo mbili ya tuko tu tunapea rais, kila mtu alipata yake mbili. Na rais naye ataenda yake. Lakini kusema kudanganya na Farouk na wewe unaitikia, una approve message ati 2032 kuwe rais. Wacha niulize. Uhuru Kenyatta, tuweke siasa kando. Uhuru Kenyatta became a president at the age of 52 years. 52 years Uhuru ni president. Huyu Nyamuto kama Ruto amekuwa president at the age of 55. Sahi ako 59. At 55 years. Ni kama the next president atakuwa 50. So ukiangalia ni profesa ndugu yangu tunapendana kufa na kupona. Profesa AKK Abraham Kithure Kindiki. Right now ako 53. 1930, 2032 Kindiki atakuwa 58. So ako kwa hiyo ligi hapo hapo ndiye anacheza ya president na ni miaka mzuri. Sasa Wetangula born in 1956 ako 70 years old this year. 70 years old. At 2032 atakuwa 56 years, 76. At 76 ni wapi? Turuke from 50 tuende kuchagua mtu anakalia pona 76. Wetangula, are you for real? Na uko na numbers wapi? Kwenu Waluhya hamkuangi pamoja. Wengi wanakupiga. Wamejitokeza hata Sifuna ako powerful sahi kuliko. Natembeya ako powerful lakini udanganyifu. Lakini mtu anadanganya kama mtoto. Wakisii wanasemanga mongaini utali monene. Yaani hata ukiwa mzee unadanganya tu. The next 60 president. Na nimesema mwenye tunapendana Kenya mzima mnajua mimi na Kindiki ni damu moja. Profesa ndiye atakuwa na nimempaka mafuta kitambo. Nikamshika kichwa nikamwambia you are the next president. Na hiyo ndio hivyo. Nilisema ni Ruto ni Ruto na ikakuwa. Hakuna pahali mimi nakosea. Nilisema Raila, Raila akaibiwa. Na ndio hivyo akina Martha Karua wakaiba kura. Ni kweli. Raila ameshinda shinda 2013, 2017 haikuhesabika. Tuongee ukweli kabisa. Kithure Kindiki. Hii siasa tuweke kando. Ikifika baada ya rais kushinda, mlima itaungana under Kindiki. Wakikuyu wote, sababu Kindiki anapendwa na Wakikuyu kama pesa. Wameru, Waembu, wa Tharaka Nithi watakaa kitu moja. Hiyo Kindiki anaanza na 6 million votes. Wetangula atakuwa na nini? Na 240,000 against 60 million. Ala, Kisii nitaleta kura numbers. Tu, Raymond Omollo ndio kijana nimepaka mafuta. Kingpin ya Wajaluo. Yeye ndiye atakuwa running mate ya Kithure Kindiki. Kingpin. Kingpin ni Mjaluo, lazima ukuwe mzaliwa Mjaluo. Babu Owino angekuwa, lakini yeye ni mzaliwa Muhindi kutoka Bombay. Wanamuita Mdodli Badadli, mtoto mzaliwa Muhindi. So hawezi akakuwa kingpin ya Wajaluo. A qualify ni kama Peter Kenneth Chotara. Hawezi kuwa kingpin ya Wakikuyu. Hiyo ndio kweli ya mambo. Kazi mo baby. Kazi mo. Hizi kazi, that's hard ball. That's politics, man. Ndio hiyo kweli ya mambo. So the next 60 president na nimeendorse the Professor AKK, yani Abraham Kithure Kindiki, rais wa awamu ya sita, mchapakazi ndani na Raymond Omollo akiwa deputy president. Aye Kasmo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.